Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, wapendwa katika Bwana. Majina yangu naitwa Yusuph Marijani, nimeokoka nampenda Yesu. Kipekee namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya neema hii aliyonipa kuwepo mahali hapa. Niko hapa nataka kufundisha kwa habari ya jambo fulani. Jambo hilo ni nini maana ya Ukristo? Ukristo sio dini, bali Ukristo ni badiliko la tabia. Badiliko la tabia. Nini maana ya dini? Dini maana yake ni njia. Na tukisoma njia, tukisoma katika Yohana 14 mstari wa 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba pasipo kwa njia ya mimi. Kwa hiyo Yesu Kristo yeye ndiye njia na yeye ndiye Kristo. Kwa kuwa anaitwa Kristo na sisi tumeamua kumfuata yeye, manake ni kwamba sisi tumeitwa Wakristo kwa sababu ya Kristo ambaye tunamfuata. Na kama tunamfuata Yesu, tumetakiwa tumfuateje? Kwa mujibu wa Biblia, kumfuata Yesu Kristo, Yesu anasema mtu atakayenifuata, atakaye kunifuata na ajitwike mzigo wake na ajikane yeye mwenyewe, ajibebe msalaba wake na ajikane. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya kumfuata Yesu ni ya kujikana. Manake kama unajikana, manake unaikana dhambi, unaiacha, manake asili ya dhambi unaikataa. Kwa hiyo ukiweza kuikataa dhambi, manake wewe ndio Mkristo. Na kwa sababu gani? Kwa maana hiyo nakupa tafsiri kwamba Ukristo ni badiliko la tabia, sio jina, badiliko la jina, kwamba umebatizwa, umemkiri Yesu Kristo, tayari unaitwa Mkristo. No, wapo wengi watakataliwa katika lile lango kwa sababu ni Wakristo, wamelishika jina la Mungu, lakini matendo yao hayafanani na jinsi lilivyo jina la Mungu. Sikiliza, ukisema wewe ni Mkristo, hakikisha njia zako, mienendo yako inafanana na Kristo, inafanana na Kristo. Je, wewe mienendo yako inafanana na Kristo? Na Kristo yeye ndiye njia, kwa njia yake aliyoipita na umetakiwa upite hiyo hiyo. Maanake Yesu alipita katika njia ya utakatifu. Leo hii unasema wewe ni Mkristo, una roho mbaya. Unawezaje kumpenda Mungu usiyemuona akati jirani yako unayemuona unamchukia? Yesu alisema, mtu akinipenda atazishika amri zangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Amri za Yesu ni zipi? Amri za Yesu ni kumpenda Mungu na kumpenda mwanadamu. Kumpenda Mungu, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Akuishia hapo, akasema wapendeni wanaowauzi na kuwaombea. Kwa hiyo wewe unaombea jirani zako, unaombea maadui zako. Kuna wengine wanaombea watu wafe. Sikiliza, Mungu hamchukii mwenye dhambi, bali Mungu anichukia ile dhambi ambayo ipo ndani ya mtu. Kwa hiyo ukiwa unamchukia mwenye dhambi umefanya makosa kama Mkristo. Tabia ya Kristo haipo hivyo. We mwenyewe Mungu alikupenda pamoja na madhaifu yako, kwa sababu Mungu ni upendo. Kwa hiyo alikupenda pamoja na madhaifu yako na dhambi zako hivyo hivyo, ndio maana alikufa msalabani ili upate neema ya kukombolewa dhambi. Kwa hiyo mpendwa, tujifunze kuwapenda wengine na kuwaombea, Mungu aweze kuwafungua. Mungu akubariki sana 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 kwa ujumbe huu.